Nipo sambamba kabisa na mwanasaikolojia Madam Leila Abubakar. Niko naye hapa. Siku nyingi kidogo hatujaonana. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama kwema.
Alhamdulillah.
Habari za tangu wiki iliyopita?
Tunashukuru, yanakwenda.
Mambo yanakwenda mjini, wanasemaje?
Ah, mjini kuzuri.
Wapo vizuri eh? Jambo jema sana hilo. Nilikuwa nawaambia leo hapa bwana, tumeambiwa kwamba Jumamosi na Jumapili sio siku za kufua. Kwa hiyo watu waendelee kujitafuta.
Kabisa.
Endelee kujitafuta. Ukiona kwamba hizo unazifanya siku za usafi kidogo na safari ndefu. Katika hilo.
Watu wanariasa la kutisha sasa.
Na hivi kurundika nguo ni tabia ama ni nini hasa? Ile kwamba mtu akivua anaweka, akivua anaweka. Wachache sana wanakuwa na desturi ya kufua nguo zao, yani anapovua anafua, anapovua anafua. Hii inatokana na nini?
Nadhani mipangilio ya mtu na wakati, lakini watu wengine ni ngumu kuweka nguo, kurundika nguo maana yake. Kwa sababu sasa kama unarundika nguo, jijue hata hiyo siku pia utatumika sana siku ya kufua. Sidhani kama ni utaratibu mzuri wa maisha wa kufua nguo zote, alafu ndo uvae nguo zote, alafu utafute ufue ya kuvaa kesho. Kwa sababu unaweza ukaumwa ghafla. Jamaa wakija yani wanaanza kusengenya mbali sana. Yani mambo mengine unaweza tu kuepusha jamaa wasipate dhambi.
Kwa hiyo kuto kuwasababishia kupata dhambi.
Kwa sababu sasa kama watakukuta huna nguo safi hata moja, ni mtu ambaye unatakiwa upeleke hospitali, sasa wanatafuta nguo hakuna. Watakuja kujua pia na siri nyingine kwamba kuna baadhi ya nguo pia zimeisha. Utu huna tabia wewe ya kutoa nguo zikiisha. Una obsession ya nguo. Kuna nguo kabisa unaiona hii nguo mimi siitumii tena, lakini kuigawa umpe mtu unaona tabu kwa unaing'ang'ania. Unaing'ang'ania.
Na inakuwa ni shida. Kwa mujibu wa daktari wa afya ya akili, anasema kuweka kitu ambacho hukitumii ndani, hilo ni tatizo pia la afya ya akili.
Kwa sababu sasa huna kazi nayo na unaona watu wengi ambao wangeweza kupata nayo kazi. Nadhani kwa mtu wa kipato cha kawaida kuvaa nguo muda mrefu labda ni miezi 8 au 6. Kipato cha kawaida.
Cha kawaida.
Kipato cha juu sana mwezi, miezi 2. Kivaa nguo.
Oh,
inabidi utoe.
Na madam, mbona kama hiyo miezi ni michache sana kwa hawa wa kipato cha kawaida? Hiyo miezi 8?
Kwa sababu gani sasa uvae nguo mwaka? Kwani una jamaa nayo?
Madam, watu wanavaa nguo miaka miwili mitatu.
Ndo nasema kwa kawaida. Sasa wewe mwenyewe utaamua. Lakini kwa kawaida ni miezi 6 mpaka 8. Huwezi kuzidisha zaidi ya miezi hiyo. Yaani tukuone na nguo hiyo hiyo toka ukiwa form 1. Mpaka tunakuja kukuona na nguo hiyo ukiwa form 2 sawa, form 3 sawa. Lakini pelekea wewe ulikuwa mwanafunzi. Sasa umejipata.
Watu wa kipato cha kawaida wengi hawajajipata madam, na bado wanaendelea kujitafuta.
Ndio ninasema sasa hivi wewe unanunua nguo kwa wiki mara ngapi? Wewe hapo. Au kwa mwezi unanunua nguo mara ngapi?
Inawezekana sinunui kabisa.
Ipite mwezi hujaokota hata t-shirt moja. Kuna wale wamama ambao wanakuletea t-shirt wanakubembeleza uinunue. Wale wanaoleta t-shirt
Wale inawezekana ukanunua kwa huruma.
Kwa sababu labda ni mwanamke ndo anayekuuzia, sasa ngoja nimpe huyu riski hali peke yake. Ukinunua ile nguo na wewe katoe nguo. Ile ni riski Mungu amekupa. Na kuna watu wengine hawana nguo. Sasa watu wote tukizishikilia nguo, wasiokuwa na nguo watavaa gani? Na yani kushukuru pia kwa neema ni kutoa baadhi ya zile neema kwa watu wengine. Mimi nakushauri wewe kama ndugu yangu, Maximum miezi 9, usizidishe mwaka kwenye nguo.
Kwa kweli.
So lazima watu wenu wakiona ile nguo wanajua jamaa huyu anakuja.
Na wengi ndivyo tulivyo. Na kwa upande wa
Khatib, unaitwa Khatib Kashati.
Nilikuona kule, umejua hiyo nguo yako hiyo naijua sana hiyo.
Nimekuonea kwenye box kwenye 18.
Sasa wewe mwenyewe unaona sawa, lakini jamaa wanajua kabisa kwamba hii haya mapigo haya ni mapigo ya hati
Muda mrefu.
Na kuna jamaa wengi tu saizi, kama watu wengi sana wanafanya kampeni za kupeleka nguo vijijini. Unaziangalia unapita, unaziangalia unapita. Au ukisikia kampeni za kupeleka nguo kijijini, unatoa nguo za wanao chafu, nyingine zilizochanika, au zako wewe ambazo zimechanika, au zako wewe chafu. Ahiba li nafsina, ma tuhibu li nafsika. Wapendelee watu yale ambayo nafsi yako inayapenda. Huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe umekichoka, unataka umpe mtu kitu ambacho bado ni kipya. Anaweza akavaa akaonekane, acha kikachakae kwake. Ndio busara ya hii miezi 8 au 9.
Okay. Sawa sawa. Na watu tumekuwa na sijui tunasahau ama vipi, lakini kuna vituo vingi sana vya kulelea watoto yatima humu na wanahitaji hizi nguo zetu. Lakini mtu yupo radhi nguo inaliwa na panya ama kila siku aisogeze, yani nyumba haitoshi, lakini anashindwa tu kumpa bodaboda, acha kufika, kwa sababu wale hata kama kana kwamba hujafika madam leo hii wewe ukimpa tu bodaboda peleka katika kituo cha watoto yatima kadha, unafika mzigo.
Wala haulizi umepewa na nani, asaini hapa.
Umepewa na nani Kabisa.
Wala.
Kabisa.
Sasa watu wengine hasa sisi wanawake tuna tabia, yani ukifika pale kwenye kile chumba kile nguo zimerundikwa, ukilala chafya ukiamka chafya. Nguo zimetupwa, kitanda hichi hapa nguo zimetupwa pale chini pale. Nafikiri zenyewe ndio carpet. Chumba kimejaa. Nguo nyingine zimetundikwa kwenye enga ya mikoba pale. Enga ni ya mikoba lakini nguo zimetundikwa. Nyingine ni mbichi zanikwa mle mle. Nyingine misumari imegongwa nyuma ya mlango. Kwa mtu katundika dera zake au dira zake 7 pale, au katundika ukutani pale dira 8, 9, 10.
Ama ukutani.
Kwenye kabati nazo nazo. Alafu ukimwambia twende mgawani anakuambia ngoja nitafute nguo ya kuvaa.
Na kwani mnakwama wapi hususan katika mitoko? Kwa sababu ukitaka umjue mke wako ni mshapu kiasi gani, basi angalia katika mitoko yake. Unapomwambia, hata ukimpa masaa mawili bado inakuwa kwake hayatoshi kujiandaa.
Ni Wote wako hivyo. Wote tuko hivyo hivyo. Yaani lazima tumejiandaa masaa mawili kabla yako, kwa sababu wewe unaweza ukakasirika. Ukisema ujiandae saa ile ile ambayo mimi najiandaa, mwanzo unaweza ukalala. Kuna mmoja alijiandaa akamaliza, mume wake amelala, akamwamsha mume wake akamwambia nishalala, inabidi tuende tu siku nyingine. Sababu yeye mwenyewe ndo kasababisha. Mimi sijakutuma mimi uvae mwaka mimi. Mimi nimesinzia.
Na hii kwa wanawake sio kuvaa mwaka. Yaani nguo inawezekana hata zote ni mpya hizi hapa ama zina miezi miwili, lakini kuipata ile ambayo ni ya mtoko kwa siku ile ni shida.
Akapata tabu kisawa sawa.
Ni shida.
Inawezekana kabisa.
Hivi kwa hiyo unataka useme kwamba kupata nguo ya kuvaa kwa mwanamke kwa wakati husika ama kwenda sehemu fulani inahitaji muda mrefu.
Mrefu. Mrefu sana. Naweza pia ukawa umeipata lakini ukaja ukaivaa ukaona kama haijakupendeza. Ukatoka kumuuliza mume, vipi waionaje? Jukumu lake ni kukuambia tu iko sawa. Akisema sio sawa mnaweza mkagombana. Hata kama haiko sawa anatakiwa aseme sawa.
Ipo sawa.
Ole wako comment vibaya.
Sasa uliniuliza vya nini kama hutaki kuambia ukweli?
Hatukuulizi, tunataka msifu.
Na hivi pia akitoka usiposifu tatizo.
Au nimepaka nini hujaniambia kama niko sawa naona vibaya, kwa nini haniambii?
Lakini si ulijishajiangalia?
Yaani ninataka uongezee. Kwa sababu ile somehow inampa mtu confidence. Kwa hiyo nikiwa yani nimetoka nimehangaika muda mrefu natoka hujashangaa nashangaa sana. Kwa nini ushangae?
Unajua juzi wiki iliyopita tulikuwa na kipindi hapa na nilikuwa najadili na wanawake juu ya kwamba kwa nini mila na desturi za Mwafrika zimeonekana kama zilizopitwa na wakati na hazina maana hususan katika mataifa yaliyoendelea, kwa sababu Waafrika wanabaguliwa hata kama unakuwa unafuatilia sana mipira, wanabaguliwa licha ya kufanya vizuri huko kunakoitwa nchi zenye maendeleo. Lakini tukiangalia leo hii kwamba sisi yale mambo yetu Afrika ambayo ni mazuri, sisi wenyewe pia tuna yadogosha na kuyaona hayana maana. Mwafrika huyo ndo ameletewa vipodozi vya kumfanya mweupe, Mwafrika huyo ameletewa nywele, Mwafrika ameletewa kope, Mwafrika ameletewa sijui meno bandia, Mwafrika ameletewa nywele nilishataja, kucha. Mwafrika huyo ameletewa, yani vitu vyote ambavyo vimetoka huko ndivyo vinavyoonekana kwamba kwa Mwafrika ni vitu vyenye thamani kubwa. Na leo hii ili uone kwamba ina thamani, chukua kucha yake kaitupe, ama hiyo nywele yake hiyo, hilo wigi chukua kalitupe, ili uone nguvu ya mwanamke. Kwa tumejadili juu ya hili kwamba Waafrika, wanawake wa Kiafrika hususan wanawake hawajiamini kabisa au hamjiamini kabisa.
Unajua hivi vitu ni vitu vya wanasema vya trendi. Yaani kwa vitu ambavyo vina kama register. Wewe nadhani umesoma Kiswahili register. Ni mambo ambayo yanatokea katika wakati mahususi. Yaani vitu ambavyo vinakuja na upepo. Kama sasa hivi imekuja na upepo haya mambo ya nywele bandia, vitu bandia, akili bandia, unaona? Kwa kila mtu anatamani kufanya. Lakini uzuri wa vile vitu ni kama makeup. Yaani unang'aa kwa muda ule. Baada ya muda ule pale ung'ai. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze vitu ambavyo vinadumu kwako. Ndio maana watu wanapenda sana sasa hivi, watu wengi wanafundisha masomo ya kujitambua. Kwa sababu ukishajitambua utatengeneza vitu ambavyo ni vya kudumu kwako. Hata hizo nywele ambazo unataka ziwe kama ndefu kama hizo za hilo wigi, inawezekana kabisa ukapata nywele za hiyo quality ikiwa wewe umeweka wakati katika kuzifuatilia nywele zako. Hata hiyo rangi unaotaka ije haraka haraka kwa siku 3, unaweza ukaweka mikakati mizuri ya kupata rangi ya kudumu ambayo hutohitaji wewe kupata kala nyingi nyingi. Ukawa na rangi moja mwili mzima. Njia kuu ya kwanza ni kufanya mazoezi kwa wingi, kunywa maji, kuhakikisha kwamba unakula matunda na mboga mboga kwa wingi. Yaani ngozi yako, yaani mwili wako usiutie tabu. Kaepuka mavitu ya kukaanga kaanga, haya mavitu ma fast food. Kwa kuna njia yani ambazo ukizifanya unapata matokeo ya kudumu. Sasa watu wengi ikiwemo watu wa kizazi hichi cha sasa wanataka matokeo ya haraka. Sio kwenye maisha tu. Hata kwenye mapenzi wanataka matokeo ya haraka, kwenye urembo wanataka matokeo ya haraka, kwenye matibabu wanataka matokeo ya haraka. Unaenda dukani unasikia mtu kabisa anasema nataka dawa ya kifua nipone chap chap. Kuna dawa ya kifua ipo, au dawa ya mafua au dawa ya kichwa ya kukuponyesha, lakini dozi yake ni mara tatu mara moja. Yaani moja mara tatu, unywe moja mara tatu kutwa nzima. Lakini anasema nataka kidonge kimoja tu nisikie nafuu. Sasa kumbuka unaianzishia mwili wako na dose very high. Unaweza kupewa kidonge cha mg 500. Na labda ulitakiwa hiyo mg 500 huo umeinywa mpaka jioni. Sasa lini siku nyingine tukija kuumwa kichwa tena unapewa kidonge cha mg 200 au mg 30 kinadunda. Umeshaanza sasa uraibu wa madawa. Unakunywa dawa moja unaona haikutoshi, kwa unaanza kunywa dawa 6 kwa pamoja. Ili ifikie zile mg ambazo umezianzishia dawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani sasa hivi ndio trendi. Wanawake wengi wanapenda, mtu ana appointment yake kabisa ya kwenda kwenye kucha, kwenda kwenye mkope, kwenye nywele, na ni siku nzima hata kupika anaweza sipike, na hamutakiwi kumhoji kwa nini siku hajapika, kwa sababu hiyo ni siku yake ya saluni. Anasema mimi nataka kuspendi hela kwa ajili ya nafsi yangu. Sio mbaya. Sio mbaya, ni vitu ambavyo watu wanasema wana recommend kwa ajili ya self love. Lakini jiulize, je, ukitoka kwenye hizo appointment zako umeacha kung'ang'ania mapenzi watu wakupende?
Na hapo
umeacha kuona kwamba kila kitu watu wanachokifanya wanakifanya dhidi yako? Umeacha kuwaza watu watasemaje? Umeacha kung'ang'ania kukaa katika maisha ambao unajua kabisa yanakuumiza, huna furaha, yalikuwa sio malengo yako. Kwa kama unataka kujispoil, jispoil, lakini ukishatoka pale ondoka katika mazingira ambayo wewe yanakuumiza. Tunajua kweli hii imekupa kweli benefit. Lakini kama unafanya extension ya urembo kwa ajili ya kumuimpress mtu fulani ya kuone kwamba hata kama amekukataa wewe bado unang'aa, bado hujajikomboa. Hutakiwi kufanya kitu chochote kwa ajili ya mtu fulani. Unatakiwa ufanye vitu vyote kwa ajili ya afya yako na mwili wako.
Kama leo unajipaka kipodozi ambacho kinabidi kukukwangua ngozi yako ya juu ije ngozi nyingine. Ina maana ukikipaka kwa miaka 10, baada ya miaka 10 ile ngozi ambayo umeipata itakuwa imechoka. Itakuwa unaonekana umri mkubwa kuliko umri wako. Yaani mwili wako ni umri mkubwa, nafsi yako umri ni mtoto. Ndio maana tukisema mbona huyu ana mwili wa kiutu uzima lakini anafanya vitu vya kitoto. Ana sura ya kiutu uzima lakini ni mdogo, kwa sababu ya kutaka kupaka kila kitu. Lakini pia unaingia mtandaoni unaona watu fulani wanapaka kitu fulani na unasema nataka nipake. Au unapambana na chunusi. Hakuna dawa ya milele ya chunusi. Na dawa zote za chunusi ambazo mimi nazijua zote zinakufanya uwe mweupe. Chache sana zitakuondoa chunusi tu. Nyingine za kutengeneza rangi yako inaanza kuja nyeupe nyeupe, unaanza kung'aa. Wenyewe wanasema nimeanza kuglow. Kwa wewe unapofanya hivi vitu vyako vya urembo, kuwa makini. Kuwa na tabia ya kusoma katika kile kipodozi au jambo ambalo unapewa wewe, imetengenezwa na vifaa gani? Kuna vifaa vingine viko ndani ya lotion lakini vinachochea kansa ya kizazi. So unajikuta umepaka, umepaka, ukija kuambiwa kansa ya kizazi. Ukiangalia history kwenu hakuna history. Lakini watu wanataja bwana wewe alikuwa anapaka kipodozi fulani kina kiambata cha kansa. Kwa vitu vingine ni vitu vidogo, ni vitu ambavyo nakwambia vinakuja hivyo kama register, vinakuja na upepo. Lakini si kila kitu kinachopita nje wewe utakifanya. Ndo uzuri. Uzuri uko katika uso au macho ya mtu anayekutizama. Kuna watu wengine hawapendi watu wa kupaka hivyo. Watu wengi sana nimekutana nao wanasema mimi sipendi mwanamke mwenye kujipiga makeup. Lakini wewe unapenda kujipiga makeup, lakini unapokaa unaenda unaelewana na jamaa kwamba jamaa huyu hapendi makeup. Lakini kuna wengine wanapenda makeup. Japo sidhani kama hata wanafika hata wanaume 10 kwenye 1000, sidhani wanaopenda makeup ni wachache.
Na katika hili madam, tunaona kwamba licha ya makeup na mambo mengine kama hayo, lakini bado wanawake ukiangalia idadi ya ambao wanafanya labda upasuaji kwa ajili ya kuongeza maeneo, unaona inawezekana maziwa ama maeneo mengine, ni hawa hawa wanawake. Lakini hasa hili linafanywa kwa ajili ya nani? Wakati mwingine unamkuta huyu anayefanya hivyo hayupo hata kwenye mahusiano. Nini kinachowashinikiza hasa?
Yaani ni huko huko. Unajua sasa hivi mambo yamekuwa wazi. Zamani sisi tulikuwa tunasikia tu fulani anafanya, fulani anafanya. Lakini sasa ukiingia mtandaoni unaona procedure zote. Hadi daktari uweza kuongea naye ana kwa ana. Na akakwambia ni shilingi fulani na ukaona mtumia pesa kiasi kiasi mpaka pesa zako zikatimia ukaweza kufanyiwa. Ushasikia. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo vinasemekana kwamba ni vitu vya kwenda na wakati. Sasa watu wengine wanafanya tu ili na wao waonekane wamefanya. Lakini kuna watu wengine wana mahitaji. Mfano labda kuna watu wana mahitaji makubwa kwamba kiasi kwamba mtu anaweza akawa na umbile kubwa ambalo linamuumiza labda miguu au ana umbile kubwa ambalo linamuumiza mgongo. Kwa hiyo anaenda anafanya upasuaji ili aweze kuishi kwa amani kwa sababu umbile ni kubwa. Mtu mwingine ana matatizo, hawezi kupata mtoto mpaka afanye upasuaji wa kupunguzwa mwili kwa sababu labda ana mafuta mengi tumboni. Kwa mtu anaenda kwenye upasuaji wa aina hiyo ili kupunguza mafuta tumboni ili aweze kuishi kwa amani. Lakini kuna mwingine tu anaambiwa labda kichwa chako au pua yako haiwezi kuruhusu labda wewe upate hewa vizuri, kwa anaenda kufanywa upasuaji wa staili kama hizo. Sasa huu upasuaji kuna wengine wanafanya wa matibabu, kuna wengine wanafanya kufuata mkumbo, kuna wengine wanafanya wa kutokujiamini. Kwamba yeye anaona mimi hili tumbo halinipendezi, nishazaa, ngoja nitafute jinsi ya kukata hili tumbo na mimi nianze kujisikia kama mtu. Lakini ubaya wa vile vitu wa kufanya kama urembo, sio hakuna mahitaji lakini unafanya kama urembo. Yaani kuna addiction fulani. Kila ukitengeneza sehemu unaona sehemu nyingine haiko sawa, ngoja niitengeneze. Unaweza ukatengeneza macho ukakaa wiki mbili tatu, mbona hapa kwenye pua kwenye bado hakujanyoka, ukanyosha pua. Ukakaa kidogo, mgongo una nyama sana, ngoja niunyoshe huu mgongo. Ukaunyoosha. Tumbo hili. Kwa hiyo unaweza ukajikuta miaka yote wewe kila mwaka unafanya marekebisho ya mwili.
Kwa sababu ile ina kama addiction, yani unaingia tamaa ya kufanya zaidi na zaidi.
Ni kama wale tu wanaochora tattoo.
Unaanza na 1, 2, 3 mpaka unajaza mwili mzima, unatoka unasema okay, sasa nichoreni katika macho sasa.
Maeneo yote ya kuchora yameisha.
Yote yameisha. Unaanza kufuta sasa, unafuta kitu unaweka kitu. Ni hivyo. Yaani kuna addiction ama uraibu fulani. Ukichora moja lazima uongeze.
Sawa, nzuri sana hiyo. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, ndivyo ambavyo tumeanza leo katika kipindi cha Mseto tukiwa tunaiangalia mengi zaidi ya kisaikolojia, nikiwa na mwanasaikolojia hapa Madam Leila Abubakar, ambaye tuko naye kila Jumatatu kuhakikisha kwamba unapata elimu ya mambo mbalimbali hususan katika uga ule wa kisaikolojia zaidi, ndipo ambapo tunayangazia mengi kabisa. Swala la uvivu. Leo tumeanza na kufua leo. Swala la uvivu. Kuna baadhi ya nguo wataalamu wanasema si nguo za kuziweka na ukiziweka zinaharibika. Lakini kuna mtu leo hii si kwamba anakosa muda wa kufanya wa kuweza kufua nguo zake, lakini huyu anakuwa mvivu. Kuna watu mimi nawajua kabisa wananiambia bwana, mimi issue ya kufua, yani namuomba Mungu tu, na uwezo wa kupata mashine ama kupeleka kwa dobi hana. Naona. Kwa hiyo inambidi akivua anaweka, akivua anaweka. Alafu akija kufua siku hiyo kazi zote zinakufa. Na sasa licha ya kufa kwa kazi zote, lakini vile vile ye mwenyewe anafua huku anasononeka. Swala la usafi ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu ama mtu anafunzwa pia?
Unajua usafi ni wewe mwenyewe uchukie uchafu. Kwa sababu unaweza ukafundishwa miaka nenda rudi nyumbani kwenu na ukatoka bado sio msafi. Lakini pia unaweza ukakutana na watu ambao ni wachafu, lakini wewe ukawasaidia wakawa wasafi kwa kuwafundisha mara kwa mara. Kama mimi na mtihani nyumbani kwangu watu hawafungi milango. Kabisa. Naongea mpaka unachanganyikiwa, mbona nyie hamfungi milango? Hivi siongei. Kikuta milango imefungwa na imefunguliwa naifunga. Na nikifunga naibamiza. Si wao wako busy na simu zao. Nikibamiza mlango na hai unabamiza milango. Mimi sijibu, mimi naendelea. Kwa siku hizi ni kidogo nafuu, sio kama ile mwanzo.
Kwa hiyo ni kwamba umewafunza ile namna ya kubamiza mlango, unawaambia kwamba nafunga milango.
Kwa sababu kero mnaoipata nikibamiza, hata mimi naipata nikikuta wazi. Kwa nini unaacha mlango wazi? Sasa uchafu ni adui kama ilivyo ujinga na maradhi. Uchafu, kuna wanawake mimi nawajua ambao wanarundika hadi nguo za ndani. Hazifuliwi.
Kweli.
Au akivua anazichanganya na nguo za kawaida. Umo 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 umo. Ukija kutoa nguo umpe msichana unatoa mpaka zile. Mtu anakuonaje yani? Lakini pia huyu mume kuna saa labda amejisahau na yeye amevaa soksi zote zikaisha. Anamwaga zile nguo kwenye tenga ili achukue soksi ambayo ina nafuu avae, anakuta zile zote, atakuheshimu. Lakini pia kuna mambo ya harufu. Nguo chafu zina tabia ya kunuka. Haya nguo za ndani zinanuka kiasi gani? Zako, za mumeo, za mtoto, soksi zako za mtoto. Yaani ukienda kufua wewe ni kama yatima kunavyosikitika. Kwani usifue kila siku? Yaani mambo mengine ni madogo madogo ambao sio lazima. Yaani sio lazima kila mtu ajue siri yako. Kama unatoka tu asubuhi unaenda kazini, kazi yako ni ya ofisi, sio ya kusweti sana. Unaweza ukavaa nguo ukaja ukaiweka kwenye henga, ukaitundika siku mbili tatu, ndio ukaifua au ukairudisha kabatini. Tegemea wewe mwenyewe. Maintenance ya mwili wako iko vipi? Kama maintenance yako iko very high, unaweza ukavaa mara mbili kabla ya kuifua. Lakini kuna watu huwezi kuvaa mara mbili kabla ya kuifua. Hai, imagine pale ndani harufu ikoje? Chumba na sebule au chumba tu. Au nguo zote unaziweka kwenye watoto, wanakolala watoto.
Unajiuliza watoto mbona hawasikii? Watasikia vipi unapoliuti vichwa vyao? Peleka nguo harufu za majasho yako, jasho za baba yao. Bado uko na vumbi, umeweka vifurushi vya nguo chafu. Weka sabuni huko huko, weka dagaa humo humo. Hawanisikilizi, watakusikiliza wakiwa na akili gani? Akili wanazo, utimamu wa akili upo. Chafu kila mahali. Lakini wewe mwenyewe pia utakuwa hujiamini. Bahati mbaya umeanguka, unaumwa, ndio hayo tuliyosema. Watu wanakuja, watu wanaondoka na story. Watu hata tutakagi saa nyingine kusengenya, lakini mnatuforce kuwasengenya.
Umuone vile vile.
Msafi usoni tu. Au unakutana na mtu msafi kapendeza. Aliyenipa hiyo siri ni rafiki wa kiume, jamani niliona aibu. Anasema sisi tukikutana na wanawake tunawaangaliaga miguu. Mwanamke aliyeng'aa, tunamwangalia miguuni kavaa nini, na je miguu anasugua, kucha kakata za miguu. Hapo ndo tutadetermine kwamba msichana ni msafi au mchafu. Sasa wakati tunapiga hiyo story wakapita wasichana wanne wote miguu ni michafu. Wameng'aa hati. Bana nywele kibano vizuri sana. Lakini miguu ni hasara. Miguu michafu, viatu vichafu vina vumbi. Visigino vijasuguliwa. Lakini mtu anasema mimi najipenda, najikubali, najithamini. Thamani yako ni hiyo. Wanaangalia miguu bwana.
Tunaangalia miguu.
Wanaangalia miguu. Yaani hata kama unafanya usafi piga deki kote, lakini miguuni zingatia sana. Na hapo unapoteza maksi nyingi sana. Pointi 3 unazikosa. Vitu vingine ni vitu vidogo sana. Kama unashindwa kushika miguu yako saa ya kuoga, huwezi kushika sehemu nyingine. Na watu wanajua. Wanaume wengi sana wanalalamikia wanawake wachafu. Zamani unajua sisi tulikuwa tunajua wanaume ndio wachafu eh. Lakini sisi sasa hivi wanawake ndio tunaongoza kwa uchafu. Ukutana na mwanamke yani ni kama hajui bafu. Unamuuliza we vipi, mbona hupendi usafi? Sina muda. Au mtu anafuga kucha lakini kucha zake ni chafu.
Chafu ya.
Au anaamua kuweka yale makucha lakini hayana muonekano mzuri. Paka kila rangi, rainbow, sijui nini.
Na huwa kwenye kucha pia unazingatia sana hizi za mikono eh? Mtu tu akiwa amenani hivi unaangalia.
Wanaume
Yaani kucha yenye uchafu inamshusha mtu.
Inatoa tena tafsiri nyingine kuhusu mtu. Ni kama mimi nikutana na mwanaume amefuga kucha hichi kidole kidogo na ili dole gumba alafu chafu. Siwezi yani hata akiniambia saizi ni usiku lazima nitoke nje ni hakiki. Kwa sababu yani kuna mushkeli sana kwenye mambo yako unayoyafanya. Si rahisi kukuamini. Sa watu wengine wanaona hivi ni vitu vya kawaida, ni vitu vidogo. Sio vitu vidogo. Sio vitu vidogo.
Na kuna baadhi ya watu sijui inakuwaje hii kwamba hususan wakina dada ama hata wakina kaka kwamba inasemekana kuna watu ni wasafi nje lakini ndani pia ni shida. Yaani kwamba anakuwa anatoka tu lakini kwa bahati mbaya ukapata fursa ya kufika kwake, unaweza ukashangaa huyu ndio yule ambaye tunamuona ni mnadhifu kweli kweli nje.
Sasa ukapagawa. Kwenye zile mada zetu za jikoni tumesema, yani unaweza ukapika na jiko lako lisiwe chafu. Kuna watu wakikipika Sheikh utazimia. Jiko, ukuta, vyombo, mabeseni. Kwanza mtu anapika na karo lote limejaa vyombo anapopikia. Anasaga nyanya, nyanya zimejaa kwenye ukuta. Anasaga nyanya, gauni lote limejaa uchafu. Kwa nini? Au mtu anaosha, anapika na kuni. Vyombo vyote vina masinzi. Lakini kuna option ya kupika na kuni kwamba sufuria zote unazipaka mafuta ili zisishike moshi. Kama baada ya pale ukishazipaka mafuta zote, baada ya pale ukimaliza unapitisha tu dodoki, sufuria zote zinaondoka yale masinzi, ndio unaroweka ile sufuria yako ya ugali. Ukishaiosha yale masinzi, ili hata kama mtu atakuja kunawa mikono kwenye ile sufuria asishike masinzi akashika sahani.
Wewe peke yako ndio umepika. Kwa nini sahani zote zina masinzi? Ni kwa sababu huoshi vyombo vyako kabla ya kusabu watu. Sufuria ushaipikia mchuzi, isuuze ilo vumbi kabla hujalipeleka juu ya meza, ukaweka juu ya meza, juu ya meza masinzi, juu ya vitambaa vya meza masinzi, kwenye sahani zote masinzi, watoto usoni masinzi, wewe mwenyewe una masinzi, dera limejaa masinzi. Alafu nataka watu wakuzingatie, watu wao wanakuangalia, wataangalia masinzi. Si wewe peke yako unapika na kuni, watu kibao wanapika na kuni. Watu wengi wametokea huko, hasa vijijini, watu wanapika na kuni. Lakini huwezi kukuta nyumba yote imejaa. Unajua zamani nyumba za vijijini unapiga zinasilibu, inasilibu asili inasilibu. Ukuti masinzi ukutani, na watu wanapika na kuni. Watu kila asubuhi wakiamka wanasiliba nyumba. Na wamepika jana usiku. Yaani ile kusiliba ni pati ya usafi. Kama ambavyo unataka usugue tiles kwako, unataka usugue pia ukuta ule upige unaosiliba. Sasa kama wale wana bidii za kufanya hivyo, na maana wewe kwa nini? Bora hata mtu angekuwa hata na harakati labda anashinda dukani anarudi ya jioni. Mtu mwingine toka asubuhi hadi jioni anabadilisha tu CD, akitoka kukodisha hii anakodisha hii, akitoka kukodisha hii. Lakini nenda jikoni kwake, vyombo vina masinzi, vyombo viko kwenye beseni. Sufuria ugali ya juzi inanuka. Au mwingine akifagia nyumba na mauchafu anapitizia chini ya uvungu, anarudisha uvunguni.
Aweke pembezoni mwa mlango.
Wengi sana. Wengi sana. Wanaume wengine wanajisaidia kwenye chupa. Chupa maji ya kunywa mtu anajisaidia cha.
Wapo.
Sasa yani uchafu pia unaweza ukakusababishia wewe ukaumwa. Watu wanayajua magonjwa ya uchafu, kuna kuharisha, kuna kichocho. Yaani mimi siamini mtu yoyote mchafu yani. Hata uniambie utanipa dunia sikuamini. Mimi sipendi uchafu. Huwezi kusema wewe unaosha vyombo changanye glasi, vikombe, sahani na bakuli pamoja, haiwezekani. Glasi zinaoshwa glasi na maji yake unayabadilisha, vikombe unaviosha vikombe na maji yake unayabadilisha. Huwezi kunioshea glasi mimi ukanipa maji ya kunywa ngai inanuka mayai. Si mimi maji. Kikombe umekiweka chai ya tangawizi lakini kinanuka dagaa. Kwa nini? Mimi niko very picky. Yaani mimi mpaka ni kila mahali. Sababu unaweza watu ukajuta kwa nini umekula. Very picky. Naweza hata nikaja kwako ili tu nijue kwamba hapo nyumbani kwako panafaa kula, nikaomba maji. Kama glasi yako inanuka waliwali, sijui mchuzi mchuzi inanuka mayai, siwezi kula. Naweza hata leo nikakulaghai nikakwambia mimi nimefunga.
Na mimi nilikuwa nataka nikuulize hapo, utatumia busara gani sasa?
Nimefunga. Yaani unanipa maji vizuri, nimeweka ile chupa glasi hivi nanusa kabla sijanywa. Hey, nilijisahau kumbe nimefunga. Kama glasi inanuka mayai, sahani umeiosha. Na kama sahani haioshwi, na uhakika mboga ya majani uliipika umeiosha. Kwa kinyaa kinaanza mbali. Naweza hata chakula kikawekwa kinang'aa, lakini huna hamu ya kula kwa sababu umeshafikiria mambo mengi sana.
Kumekuwa na malalamiko kwamba wanaume wamekuwa hawatunzi wake zao, lakini wanawake hawa ni watu ambao wanaoshinda nyumbani kwa kiasi kikubwa. Kwamba lakini mwanamke huyo usije ukadhani kwamba hilo dera ana dera lake la kushindia ama nguo yake ya kushindia. Yaani hiyo ipo wakati wote, unamkuta yupo kwenye hiyo hiyo atashindia, lakini mpaka mume anarudi kutoka kazini yupo na nguo hiyo hiyo. Hakuna usafi katika mwili wake. Si kwamba amekosa nguo, lakini wanasema wao wenyewe kuna nguo za kushindia.
Hapa kuna makundi mawili. Kuna kundi la watu ambao wao tu hawataki kuvaa, ndio hao wenye nguo za kushindia.
Ndio.
Na kuna kundi ambalo waume hawatoi. Mimi nafanya kazi na wanawake Mr. Hatibu, ni kama mwaka wa 7 huu. Kuna wanaume wapo na hii redio saizi wanaisikiliza, hawanunulii wake zao nguo na wamewakataza wasifanye kazi.
Mke ili anunue nguo sijui anapata wapi hela. Wala ni hata hawashtuki kwamba huyu mtu hichi kidera kapata wapi na mimi simpi hela humu ndani na hana kazi. Alafu wanaume wa karne hii sio waoga. Yaani wamekaa samahani, lakini naona kama wanajiamini sana. Wewe mke ana dera 25,000 mawili matatu, hana kazi,
Jipya na hujatoa hiyo pesa.
hujatoa, huogopi. Madera 25,000 matatu je ni 75,000. Ni laki kasoro.
Hana biashara huyo.
Hana biashara, humpi. Nawe unaondoka kazini saa 1 asubuhi unarudi saa 12. Ukitoka upigi simu mpaka urudi ndo unapiga unauliza. Au labda umepata mtu wa kumpa mchicha na unapiga mchicha unakuja huko. Pika haraka. Mimi narudi leo njaa inaniuma. Hupigi simu, hujui alipo. Yaani huna uhakika alipo. Lakini anavaa dera. Anapaka kipodozi, anang'aa. Hushtuki. Huna hata wasiwasi kwamba msichana anang'aaje, anang'aa kwa nini? Yaani naona ni kama kigrupu cha wanaume fulani ambao wanajiamini. Kwa sababu yaani yule mtu unatakiwa wewe umchunge jamani.
Hivi ni kujiamini ama kujitoa ufahamu?
Ni kujiamini kuliko pitiliza. Kwa sababu yule mtu unatakiwa umchunge. Na kama maandiko yanaposema kwamba ametoka katika ubavu wako, ina maana ni mali yako. Ni kitu chako utakiwa ukisimamie. Kitu chako hujakipa hela, hakifanyi kazi, kinavaa msomali. Giza. Giza kali sana. Na ukikaa hivi yani unakaa kabisa umerelax. Hao. Alafu kuna wale wengine hao wenye nguo ya kutokea. Sasa unaweza ukawa una nguo za kutokea saba dadangu, lakini utolewi.
Kutoka utoki, wewe upo nyumbani. Miezi 6, mwaka. Labda papatikane msiba au harusi ya kwenda kwenu ama kwao.
Mara nyingi kwenye misiba na harusi kuna kuwaga na sare. Kwa ukifika kwa utavaa ile yako. Mimi nadhani kama watu wameamua kujipenda, waanze wafanyie watu, waanze wajifanyie vile wanavyofanyia watu ili watu wafurahi, wajifanyie wao nafsi zao. Kama unapenda mume wako avae nguo safi, unanyoosha, unafua, na wewe anza kuvaa nguo safi, uzinyooshe, ufue. Labda ataona kwamba huyu mtu anajithamini, naye ataanza kukuthamini. Kwa sababu yeye yani haingii akilini. Jamaa unampigia pasi nguo asubuhi na jioni, ana nguo ya kutokea asubuhi na ana kanzu ya saa 10, lakini wewe umeshindana hiyo hiyo ya kwako, anaingia anatoka na kukuta vile vile. Hata unaona unajipendekeza kwake, mbona huipendi? Wewe unamnunulia mtu perfume, wewe huna perfume. Ataona kwamba wewe unaigiza. Wewe mbona vyako hufanyi? Jifanyie na wewe nafsi yako. Lakini yani wanaume wengi tulionao miaka hii ni waonevu sana hati.
Kwa nini?
Hii mada tutaijadili zaidi, lakini wanaume ni wanapenda sana kuonea wanawake. Mimi simu nyingi sana napokea kwa wanawake wanalia. Unamnyima mke kazi, humpi nguo, humpi matumizi ya chakula nyumbani. Alafu unasema anaongea sana. Wewe huhisi kama anaongea kwa sababu ya njaa? Akiwa mtu ameshiba, ana muda wa kuongea na wewe au ana muda wa kulala? Kwanza ni sifa ya shibe ni usingizi. Akishashiba tu lazima atalala. Hutaki afanye kazi, humhudubii. Hutaki atoke hata nje ya nyumba. Kuna eneo la kulima, hutaki alime. Sasa huyu mtu yani wewe umemuoa umweke mateka? Au yani umemuoa ili iweje? Yani malengo yako hasa nini ya kuoa? Hiyo ndo nusu ya dini uliotimiza. Wanawake wengi sana wananipigia simu, wanalia, wananyanyasika sana. Na wanaoongoza kwa kunyanyasa wanawake, mimi nakwambia ni sisi hapa watu wa dhehebu letu. Imani yetu inanyanyasa sana wanawake. Sana.
Na sisi ndo Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema yani watu wote wenye akili wote wanawaheshimu na kuwatendea wema wanawake. Aliwaheshimu sana wanawake. Aliwapa hadhi watoto wa kike. Walikuwa wanauawa kipindi yeye hajaingia utume. Baada ya utume watoto wa kike wote walibaki hai. Ikashuka mpaka sura mahususi. Wanawake wa kawaida ambao wa kawaida tu wametabiriwa pepo, lakini mwanaume nani wa kawaida ambaye hakuwa swahaba wala mtume ambaye ametabiriwa pepo? Hakuna. Kwa nini nyinyi mnawanyanyasa wanawake? Afu sio wanawake tu, wake zenu. Yaani ukishika simu yangu Mr. Khatib dakika 5 nikakuhadisia tu mateso ambayo wanawake wananiambia wanayapata kwenye ndoa, haki ya Mungu unaweza ukalia. Kuna wanawake wana miaka mingi mingi hawajawahi kuambiwa na mume wake pole wala kuonewa huruma kwamba bwana wiki hii umepika sana, hebu leo pumzika, tutaenda kula sehemu. Au bwana twende nikupeleke kwa Bukhari bwana, wiki hii hapana, umecheseka sana. Kuna mtu anaamka asubuhi, toka asubuhi mpaka saa 12 usiku jioni. Mume anakuja kulala saa 2. Mume hajakuandikia habari yako. Ukiona anakupigia ujue kuna shida. Au mama yake anakuja. Mume wangu, mbona mimi hujaniuliza hali toka asubuhi? Ah, wewe vipi? Tumelala wote hapa, tumeamka wote hapa. Nataka hali za nini? Watu mambo mengi naenda mbio mimi. Wewe una kazi gani? Wewe upo nyumbani tu. Nani amesema nyumbani kuna kazi gani? Nyumbani kuna kuosha vyombo, kuna kupika, kuna kuongea na watoto wako wasiosikia. Na unahisi nani mwenye kazi ngumu? Wewe ambao uko busy na kazi au mimi ambaye nimekaa na kusubiria? Ni mimi kusubiria. Kwa sababu sina kitu cha kufanya zaidi ya kusubiria. Na wakati ninasubiria kichwa changu kinazunguka na natakiwa nisiwe chizi. Nikupikie chakula kisizidi chumvi. Lakini kama mimi ningekuwa natoka kama wewe ningekuwa napoteza muda. Masaa yanaenda sina habari na kuja kushtuka ni jioni. Lakini wewe jiulize, ukae tu ndani. Huna kazi na una labda una elimu au una ujuzi, lakini umekatazwa kufanya kazi. Unakaa tu mpaka saa 2 usiku bila kuchanganyikiwa, bila kuwa chizi. Na uhakikishe unenepi.
Ukinenepa nayo tatizo.
Ukinenepa tena unaanza kuambiwa una tumbo kubwa. Ukija hapa ulikuwa sawa tu. Sasa umekuwa kama nyoka, tumbo haijulikani, mgongo haujulikani. Sasa kuna anayekaa tu, mwili hauna movement, mwili hauteseki, akaacha kujaza mwili. Wanaume kuna wengine wanahangaika huku na huku lakini mwili unajaa. Sababu si wanawake ambao sisi kunenepa ni katika hali zetu za kawaida. Kwa nini? Yaani mimi sijui nitamtuma nani aongee na wanaume akina Udi. Yaani kwa nini wanawanyanyasa wanawake?
Sema baadhi.
Baadhi yenu. Kwa nini mnawatesa wake zenu? Mtu muoe we mwenyewe, ulipie mahari we mwenyewe, uje umkataze afanye kazi we mwenyewe, lakini usimpe mahitaji.
Madam, kuna kitu kimoja hapa. Sijajua naekaje, lakini ngoja nijaribu kukiweka hivyo ninavyofikiria. Watu kabla ya kuoana huwa wanathaminiana sana. Yale yote ambayo yanayoitwa mapenzi ya dhati huwa yanaonekana kwa macho, kwamba kila mmoja anamjali, anamthamini, anampenda mwenzi wake. Lakini mara baada tu ya kufunga ndoa, haya si kwa mke tu kufanyiwa na mume, lakini hata mke pia hamfanyii mume wake, kwamba maswala na kupenda, umependeza, sijui ufanya nini, yani ile kuthaminiana, kujuliana hali mara kwa mara, yote yanapotea. Wapi tatizo linatokea baina ya hawa ambao walikuwa kiukweli wameshibana kabla kuingia ndoani? Yani yalikuwa yanaitwa mapenzi halisi, lakini hivi sasa mapenzi mufilis kabisa.
Umecheka uliposema mapenzi mufilisi. Mapenzi yafilisika.
Yamefilisika.
Nadhani haya ni mambo mengi sana yanaongea na mazoea. Watu wanachukua ndoa kama mazoea, watu hawachukui ndoa kama ibada, kwa sababu watu wanashindwa kutafsiri ile sema ni nusu ya dini. Practice unayo practice ndio hiyo hiyo. Huwezi kusema kwa sababu nimeswali miaka 24 sasa hivi ngoja ni swali tu kawaida. Unavoswali kwa miaka yote utakuswali hivyo hivyo. Sasa kama umeanza kuswali mwaka 74 mpaka hivi sasa ni miaka mingapi?
Mingi
sana. Lakini kwa nini watu hawasemi kwa sababu nimeswali miaka 70, miaka yote hii 40 plus labda. Basi kuanzia sasa hivi raka tatu ni swali moja tu, maisha swali sana. Kwa nini watu wanaswali vile vile, dua zile zile, adhkari zile zile, vikao vile vile vya dua? Ina maana hata ndoa unavyoanza ni hivyo hivyo. Hata baada ya miaka 50 ya ndoa utakao practice hivyo hivyo, kwa sababu yenyewe nayo ni nini? Nusu ya dini, ni ibada. Kwa watu kuchukulia ndoa mazoea, kusema kwamba oh tumeoana, sio nini, tulikuwa na mhemko. Sio mhemko, ni ibada. Ukimfanyia mwenzako wema unapata thawabu, na wewe akikufanyia wema anapata thawabu. Ukimfanyia ubaya kuna dhambi, na ukimfanyia ubaya kuna dhambi. Kwa hata kama mmeoana kwa miaka 60, inatakiwa hivyo hivyo mpaka mmoja akifa au mkifa wote, ndio ibada ile pale iishe. Kwamba mpambane, kila mtu afurahishe mwenzie, yani mshindane katika kufanya wema. Huyu akiamka kupika chai, huyu mwingine anaamka kuanika nguo. Huyu akimwahi mwenzake kuamka, huyu anamwahi mwenzake kalale mapema. Au huyu anafua, huyu anaenda nje kuanika. Yaani mnashindana katika kupeana raha, kwa sababu kila mtu anatafuta thawabu. Lakini watu hawachukulii kama ibada. Watu wanaoana kwa malengo tofauti. Mwingine anaoa ili amkomeshe mke, mwingine anaoa ili amkomeshe mume. Amenisumbua sana, nitamkomesha. Malengo hayo. Sasa unahisi unaamka hiyo asubuhi mpaka saa 12 hujaulizwa habari yako. Ukikutana na wenzako wakikwambia wao wameambiwa na waume zao kama wamependeza, unasema uongo. Au ukikutana na umeachwa sasa kwenye hiyo ndoa yako yenye misukosuko, tabu na ufilisi na ufilisishaji, sijui umefilisiwa katika hayo mapenzi. Ukutana na kijana anakuambia, dada, mimi nimekupenda sana, natamani ningekuoa, unapendeza kuwa mke wangu. Unacheka kwa sababu mambo ya mapenzi yanakuchekesha. Ushakatishwa tamaa sana. Kiasi kwamba hadi unaona kwamba huu ni uongo huu. Hauwezi kuwa kweli, mapenzi aina hii yapo kweli? Sasa wewe jiulize, wewe unakutana na mwanamke unamwambia umependeza, anacheka. Hakuna aliyewahi kuniambia mimi nimependeza. Mimi ndo nimekwambia umependeza, acha kunizingua. Ha? Kupendeza nako ninahitaji pia nikuzingue. Shindaneni katika kutendeana wema. Alafu vitu vingine ni vitu tu vidogo yani. Ukaamka asubuhi mtu amekukosea au labda umemkosea. Ukaenda ukanunua viazi 6 ukapika mchemsho. Jaza na mboga za majani pale ndani, labda ni mchicha. Akamka ukamwambia bwana kunywa hii supu hii. Hii supu hii itakusaidia uwezo wa kufikiri. Haina uwezo wowote wa kufikiri. Si ajabu. Lakini ile tu umechukua wakati wako, ukapika, ukasweti, ukamwekea meza. Huna haja hata ya kuomba msamaha, kila akicheka basi, shaisha. Hizo ndo technique watu wanazitumia. Sasa wewe technique zote ulizonazo wewe ni za kumpigia mtu kabali za kuomba hela. Kuna kijora, kuna sijui. Watu wanakaa chini leo, kwa hiyo nataka 7,000. Hata siku moja hujawahi kumpigia hata kabali ukampikia hata mchuzi. Huwezi kupika. Mimi ninaye mtu ambaye hawezi kupika, anaendaga migawani kununua chakula anamwekea mume wake. Mume anasifu huyo. Siku akija kujua kama anayepika sio yule, sijui tutakaa wapi.
Mume anasifu vibaya mno.
Lakini mimi nafurahi. Kutoka hapa mpaka Bukhari ukachukue mchuzi, ulete nyumbani bila kumwagika. Uweke sawa, upashe, uweke kwenye meza. Bwana aje aule, haujachacha, haujapoa.
Na usifu, sio mchezo.
Sasa na kwa nini hajifundishi?
Kila mtu ana malengo yake katika haya maisha. Mwingine labda ni uvivu.
Ah, okay.
Mwingine labda anaona kwamba ya nini. Mwingine anaona si Buhari yupo. Sina wakati wa kutengeneza mchuzi.
Ndio.
Kivitu vingine anapika. Ila mchuzi wa nazi tu unamshinda. Na nena anauchukua na anauhifadhi. Ukiugusa mchuzi wa mume wake, hamutaelewana. Na mume anajua kwamba huyu mchuzi wa nazi mzuri.
Mke wake anajua kupika
Hata kama akija kigundua, sisi wapambe wote tunajua kwamba akija akigundua na akaanzisha ugomvi, sisi wote tutamfuata, wewe ulifanya bidii wapi? Hata hiyo tu ya kununua mkate mahali ukasema bwana, mkate mimi nimetengeneza ndio huu hapa nakupa. Mtu ile kukufikiria akatoka hapa mpaka barabara ya ngapi akachukua mchuzi akakuletea nyumbani, ukawa bado ni moto na ukaula bado una quality. Ni mtu ametumia nguvu na akili. Appreciate. Kwa nini umefanya nini? Yaani mtu yoyote mwenye nia ya kukufanyia kitu chochote anafanya mzee. Na ukiona mtu hajakufanyia ujue hajataka. Namna kitu kibaya kama kushindwa kuelewa vitendo. Mtu yoyote atasema kila kitu anachotaka kusema. Elewa vitendo. Vitendo hasa ndo mtu. Watu hawajui, lakini mtu ukimnyamazia hivi ukamwangalia, ataongea kila kitu, hata nia yake kwako atahitaji. Wewe usiwe mtu msemaji. Kwa tu mtu msikilizaji. Atasema vyote mpaka atafika mwisho, bwana yeye mimi nia yangu hapa nataka nikuibie. Sasa wewe mtu anasema kidogo tu unapapatika. Moyo unakwenda resi. Sikiliza na yale maneno yake uyachuje hasa kwamba huyu hapa kama ni shanini. Uwe makini sana na watu. Na isiwe rahisi kumwamini mtu. Mtu anakuambia mimi saizi nafanya kazi sehemu fulani, nikopeshe nitakulipa. Sawa. Bahati mbaya hajaajiriwa ile sehemu. Utaenda kumdai wapi? Huko kusini. Na ukienda huko utaenda na nani? Una uhakika atakulipa? Na ule uko na kusini unayo. Kwa kabla mtu hujamwamini, mpime, mpitishe kwanza kwenye vipimo. Akifanikiwa kwenye vipimo akafaulu, muamini. Usimwamini mtu kiurahisi. Ndugu yako, damu yako, anaweza kakugeuka. Sembuse mwanadamu.
Kabisa.
Kama watu wanamsaliti Mungu, wewe unaweza.
Naomba nisome jumbe mbili tatu madam. Muda umetukimbia kweli kweli. Anasema Khatibu, kuna msiba uliwahi kutokea, ilibidi tufue nguo kwanza ndio msiba usafirishwe. Watani walitusema mno. Masuala ya usafi hayo. Lakini huyu hapa anasema Madam Leila, mashallah, yeye anasema anapatikana pande za Magoma. Shukrani sana kutoka pande za Magoma. Anasema jamani, mimi mume wangu akiwa ameenda kwao hata simu hanipigii wala siku anaorudi hasemi, namuona tu karudi.
Mambo hayo.
Lakini huyu hapa anasema kiukweli mimi kigegezi alichokisema madam ninacho. Nikienda sehemu inafugwa njiwa au bata halafu wanazurura pale pale uani. Anasema wallahi hata maji sinywi. Anasema hata kama kuna shughuli naweza nikazusha dharura mara moja nikaondoka. Mama Salim pande za Mabovu. Yeye anasema hivyo. Lakini huyu hapa anasema sitaji jina. Sawa. Anasema mimi mume wangu kila wiki au mwezi ananunua nguo zake, mimi haniletei. Anajijali sana yeye. Kuna muda tunagombana, namwambia wewe ni mbinafsi, wala hajali. Na hivi
Umwambie, sasa unajua kama wewe ni mbinafsi, una haja ya kumwambia.
sasa atanunuliwa na nani? Huyu ni mke wake. Yaani atanunuliwa na nani? Na uzuri bana, mimi ninachowapongeza wanawake, halikai hapa. Hilo litatoka tu. Kukaa moyo hoja.
Unafikiri hajui? Hajui, unafikiri kwamba wewe hajakununulia, anajua.
Sasa unapata wapi raha kwamba wewe unapendeza mke wako hapendezi?
Ndio nikakwambia watu wanajiamini, watu wanapenda sana kujivalisha mabomu. Mtu atakuja Kushtuka siku moja mke ni wake, unaishi naye nyumba ya bure, umempangishia nyumba ya bure, lakini sio mkeo. Anakula hapo, kumbe sio mkeo. Watu wanapenda sana kujiamini.